Wacha kusikia sauti ya watu wengine wenye hawajui siasa. I'm a politician. Ukitaka kufaulu,
Endelea, achana na.
I won't engage your interview kindly bwana. Wacha kukasirika. Even if we bring in another president, you will have to pay your bills. That's the problem the Kenyans don't know. Even me ni supporter UDA, but I struggle with my bills. The problem with the Kenyans, they think that Ruto should engage their ego. You are interviewing me. Another person wants me to engage him. Bwana bro, go and pay rent. Don't engage the government. Let me tell you one thing. Unakumbuka kuna gazeti ilikuwa inaitwa Kenya Times, ilikuwa ya Moi. Na do you know Standard Group?
Yeah.
Nani, enda uangalie nani mwenye ako na shares mingi ndani, it is Moi family. You know very well Media Max ni ya nani? Media Max ni Kenyatta family. Unajua vizuri Royal Media ni ya nani? Macharia. Wakati all government advertisements zilikuwa zinatoka, kuna watu walikuwa wanatengeneza media groups zao ama media channels zao so that they can grab those opportunities the government press nini advertisement wanazikulia ndani. That's why wakati Moi alitoka kale.
Yo, my my name is Manuu kama kawaida and today niko na nani? Niko na nani hapa hivi? Niko na a diehard supporter wa William Ruto. Tunataka tuambie pia yeye the positive side hadi mwisho. Right? Acha kwanza aseme majina yake.
Mimi kawaida ni Issa Mohamed, Chief Sangwenya wa William Samoei Ruto.
Alright. Chief.
Chief Sangwenya wa William Samoei Ruto.
Wewe ni balozi wa William Ruto wa ground, eh?
Kwa ground. Yes.
Kwa nini wewe unasimamanga wewe opposite? Ha?
Unajua Wakenya ni watu ambao mambo yao ni ngumu sana. Ni watu ambao wanaenda na msimu. Na saa ile msimu ambao wako nao saa hii ni Ruto must go, one term, cousin. Na vitu zingine kama Ojwang amekufa, hii vitu wanaenda tu na event. Saa hii hata Ruto kama kuna saa hii vitu mingi zinaendelea, they won't see. Saa ile kitu wanaona saa hii ni one term, Ruto must go. That is the mentality, na hiyo tumezoea. That's why kuna wakati nilisema ya kwamba when you ask any Kenyan who was the best president ever in the history of Kenya, it is Mwai Kibaki. But I always ask, huyu Mwai Kibaki, did they give him even that time to finish what they wanted him to do? Hawakumkubalia. Kwa miaka 3 Kibaki walikuwa washachoka naye wanataka atoke. Kufika 2007 Kibaki hata kuapishwa aliapishwa kama amechoka saa 12, ilikuwa shida tupu. And you remember when you go to archives, hiyo story iko. So kwa hivyo hao Wakenya ni watu, hata mimi leo nikikuwa president, baada ya siku mbili tatu watakuwa sasa wameachana na mimi, wanaenda na events.
So Ruto anafanya kazi.
Anachapa kazi.
Can you compare Ruto na the Uhuru government?
William Samoei Ruto so far, if you look at affordable housing, ziko zinaendelea.
Yes.
So far ako kwa mtaratara kwa miaka 2 ya kuhakikisha kwamba tunapata dual road from Nairobi to Naivasha mpaka wapi? Nakuru, Salgaa. Lakini Uhuru Muigai Kenyatta ukimuuliza legacy yake inakuanga SGR na expressway. Tena ingine legacy yake ni gani? Legacy ingine ya nani ya Uhuru ni ngapi kwa miaka 10?
Na hizo nyumba mna lodge zimetoka wapi?
Okay, there is this ideology. Eh?
Kindly, I want one interviewer. I want to engage your interview.
Ngoja. There is this ideology, iko everywhere. The media are controlled by few people.
Yes.
So when someone is controlling media, then obvious kuna narrative ingine different outside. And those who are controlling the media are against the President Ruto. Do you believe in that?
Oh, thank you very much. Let gazeti ka Kenya Times kakaanguka julika kalikuwa kanategemea nini? Advertisement za serikali. Right now, the only advertisement ya serikali inafanyika kwa KBC na The Star. That's why my government every Tuesday inatoanga free copy iko kwa The Star, na hiyo ni serikali ndio imepeleka pale advertisement zao. So kwa hivyo hao wamenyimwa advertisement. It is political hunt kwamba wamenyimwa deals kwa serikali. That's why all, especially Standard, kwanza Standard inapiganga serikali kweli kweli, walinyimwa tenda za serikali za advertisement, wakaweka Standard ni kwa Star. Hii Star huu mwananchi wa kawaida pia mwenye aka kagazeti pia inuke, maana wameinuka kwa miaka mingi.
Ndio naona wanagonga nini serikali.
So you need two terms, huh?
Ni two terms. Two terms. Na ile kitu ngaambia Ruto, especially Kindiki. Kindiki awache kuogopa Gachagua. Gachagua ni kama ile gusi yenye nakuanga kwa boma. Unajua ile bata inaitwa gusi, inapiga kelele mingi ngwe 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 ngwe. Sasa Kindiki amesikia hiyo sauti, ameogopa, ako tu badala aongee, ameshindwa kutoa sauti. That's the problem ambao watu wenye wamezingira Ruto. Ruto ni mwanaume, lakini watu wako karibu na yeye ndio wanamlet down, hiyo peke yake.
Now tukielekea 2027, eh? Broad-based government bado inafanya kazi
Broad based government, kuna mikataba ilifanyika, na ile mkataba ambayo ilifanya na ODM particularly, na hiyo mkataba haijaisha, mkataba bado iko.
na imeisha.
Raila hajatoka kwa serikali. Raila is part and parcel of the ongoing government, na hii serikali itaenda mpaka 2027. From 2027 there, hapo sasa ndio mkataba maybe watakaa chini wa revisit mkataba, waone kama Ruto ata engage wao, waone kama wanachukua tena watamu wa pili pamoja. Wakikataa Ruto, si unajua ni ule ule ni mwanaume anajipigianga gitaa kivyake na anajipigia ngoma kivyake na anapiga ngoma na bandi inatoka na watu wana dance. Si uliona 2022 venye kulikuwa Raila akimtoka tena atagonga tu. Wewe si unamjua ni one man, so one man ni gitaa. Yana ni mtu anajielewa.
Tuseme sahi Gachagua na cousin zake waende kando, pia baba kama kawaida aende kivyake. Do you think Ruto atarudi?
Sasa hapo ndio mzuri. Raila aende achukue kura zake, Gachagua aende. Sasa hapo itakuwa mutual benefit, kila mtu anang'ang'ania pale. Hapo ndio atapita katikati vizuri. This the best. Let me continue. That the point. When I nilikuwa naendelea nikisema hivi, mambo ya 2022 si farasi zitakuwa mingi, Gachagua, Raila na wengine pia watakuwa hapo.
Ulikuwa endelea.
Sasa kura ndio itagawanyika vizuri, na hapo ndio sasa soft way ya Ruto kupita juu, lakini wakigang up against yeye hapo, hiyo 50 plus ndio inaweza msumbua, lakini as long as wamegawanyika, that the best.
50 plus 1 itatoka wapi? Yes, nataka u break down 50 plus 1.
50 plus 1.
Yeah. Okay, in Kalenjin, ngoja.
Right now nataka kukuuliza.
In Kalenjin we have around 2.5 million votes. Sasa hii ikielekea maybe ikienda sana 2.8, right?
Yes.
The mnasema Somalis wako in government, right?
Yes, Somali that in government. Yes.
Those one tuko na tuseme 1 million obvious, kwa sababu 1 million.
North Rift,
Not Rift Valley, bro.
Northern Kenya,
Northern Kenya.
Northern Kenya.
Northern Kenya we are,
Marsabit.
those are Somalis.
Okay.
Where are the 50 plus 1? Hizo hata haijafika 3 million.
Let me tell you one thing. Raila takes Western and Nyanza. Raila takes Western and Nyanza and Coast. Then nani Gachagua is just rotating around Mount Kenya. Mount Kenya anazunguka mlima, anazunguka mlima. So huyo ni mtu weka kando. Unasikia? So kwa hivyo hapa ule mtu mwenye si tunajua ni tisho ni Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga si unajua dawa yake ni nini?
Dawa ni?
Sisi hata hiyo 50 plus tusipofikisha, kabla hata tufikiria kuitafuta, atakuwa ameshakuja amepiga handshake akasema nchi ni kubwa kuliko mimi, acha tuendelee.
Dawa ni? Hata before election iishe.
Hata before we know him. Sasa yeye ako ndani. Yes.
Ukimalizia waambie watu wamejam, Wakenya wamejam sana. Na mimi naona wewe peke yako ndo unasimama the other side. Waambie Wakenya kitu tukielekea 2027.
Ile
Hata mimi niko hapa. Kwanza kijana.
Ah, nyinyi wote ni wa Ruto?
iko watu wa Ruto, kumbe muko watu wa Ruto.
Tuko tuko.
Salale, alafu mnasema nini? Wewe mbona unauliza maswali ingine yenye haingii? Eh? Ile kitu ningependa kukwambia, si umejisikililia? Walikuwa nanumiza hapa na maswali mingi. Hey.
Bana tuko hapa tunaweza na hadi tu
Ruto na venye unasema tu watu wamekasirika, hakuna mtu amekasirika. Watu walikuwa na expectation, na hizo expectation zao Ruto ameamua sasa kuweka ground free.
Whether wewe ni mtu ambao unatoka Mlima Kenya, whether wewe ni Mturukana, whether wewe ni nini, ameweka ground level ikuwe equal.
Equal.
Hiyo ndio shida ambayo inasumbua watu. Na watu wenye wanapatia Ruto pressure ni wale watu wenye walipatia Ruto over 50% nini kura. Na watu ni watu wa mlima. Na unajua watu sasa ndio wanaeneza propaganda wakiongozwa na chief propagandist anaitwa Gachagua. Sasa Gachagua ni anapiga hiyo. Mbona wakati wenye Gachagua alikuwa kwa serikali hiyo kelele haikuwa? Mbona saa zile Gachagua ametoka kwa serikali ndio hiyo kelele inakuwa? Who is a fool and who is fooling who?
Na angekuwa sahihi. Thank you so much guys. Kuja chamke.